Hayo yalikuwa ni masharti ya mganga. Leo mapema
Hata mama, kunywa chai.
Nakunywa chai, nimeona kuchoka choka. Asubuhi sijapata muda wa kunywa chai. Sasa nisipokunywa chai nahisi kama kichwa kinaniuma.
Ah, shikamoo mama.
Marahaba za shule.
Salama.
Kachukua kikombe kwanza, mimine chai.
Mimi sinywi chai.
Eh. Basi nenda kachukua ugali mle.
Hapo sasa. Ugali tena. Ah, ugali na nini?
Na maharage. Kana hapo kidogo tu.
Mama basi. Maharage. Maharage tembele.
Zuula, kachukue ugali ule. Yaani unavyojaji hayo maharage, sikiliza nikwambie mwanangu, kuna wengine wanautafuta huo ugali na maharage na hawapati. Sasa yeye bora hata ushukuru. Lakini nimekuwa unani nadisha maharage tembele. Maharage tembele. Usingekuta kabisa chakula.
Ah, mimi si mama wake maharage. Tumebadilisha tembele, maharage, tembele.
Si bora unavipata?
Eh. Sasa ndo maharage.
Umeshiba bwana.
Eh, sili.
Sawa.
Eh.
Unauacha saa hizi usiku utakumbana nao.
Leo si. Ngoja niende ndani na sili. Ah. Sasa mama wewe, nikiondoka hapo nitakukuta.
Nini tena?
Nina shida.
Sikiza nikwambie Zuula, nimechochoka na mambo yenu ya shule. Ukisharudi tu milo yangu inakuwa ni juu. Sina hata 10 mamako. Maana wewe na michango michango na wewe shule. Mara mama leo tumeambiwa kesho tuende na 200, mara sijui 300, mara 500. Sina hela. Kesho utaenda bila hata 100.
Mimi sasa leo siongelei hela.
Sina jua kila siku ukija ndo sera hizo hizo. Kuna jipya?
Sasa leo mimi sija na sera za hela hizo.
Ah, kumbe unaongelea kitu gani?
Mimi kuna kitu tu nataka nikwambie, mimi sielewi.
Una sera gani?
Unajua mama, tangu nihamie shule naosoma sasa hivi, yaani mimi kuna vitu ambavyo sivielewi.
Uvielewi vipi? Akili una? Kama kitu huelewi si umuulize mwalimu.
Sasa si bora hata ingekuwa uelewa, nimeshuka masomo sielewi. Yaani kuna matukio sielewi. Yaani mara naambiwa nimeua, yaani nimefanya matukio ya ajabu ajabu afu sielewi. Sasa yote hayo tisa. Kuna siku nimetembea zangu barabarani nikakutana na mkaka. Huyo mkaka akaniambia, "Oh, dada mimi kwanza tumeanza, nimeonana naye, nimeongea naye vizuri, kanipa pole." Nikamwambia pole ya nini? Eti nimebakwa. Yaani akaniambia nimebakwa. Mama mimi sielewi matukio. Na isitoshe, yaani mimi na mwalimu wangu mama sasa hivi yani ah! Hey, Mungu wangu. Unajua mbwa na paka hatuelewani kabisa kabisa kabisa. Mimi hata sielewi nini shida.
Ina maana Maimuna bado yupo hai. Maimuna bado anaishi.
Maimuna?
Masudi. Yaani mimi hii shule mpaka inafika muda naogopa. Yaani unajua yaani naogopa kabisa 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 hata kusoma. Yaani najiona kama vile nimwambia hata mama anichukulie uhamisho niondoke.
Sasa Kalunde, ukiongea hivyo mimi bado unanipa wasiwasi, afu unaniacha njia panda. Vitu gani huvielewi?
Yaani unajua kuna vitu ambavyo vimenitokea, yaani si vimenitokea tuseme si yaani sielewi hata naeleza vipi. Yaani kukaba sio kukaba, kuua sio kuua, yaani sio yaani vitu ambavyo yani vimenitoa kabisa kwenye uwepo.
Kuna vitu vinafanana. Ah, sawa. Yaani Kalunde, kuna kitu nimekipata. Ujue umezungumzia habari za kukaba. Ah, okay. Shajua. Na huyu Zuhura huyu jana amenikaba kanikaba kaninyonga kaninyonga. Nusura nife. Yaani ni vile tu Mwenyezi Mungu kanilinda ndio maana niko hapa. La sivyo nilikuwa naitwa marehemu.
Zuhura huyu unamjua mimi, Zuhura rafiki yako.
Alafu Kalunde, hivi si habari za mwalimu nani yule mwalimu Ramsey yule. Hii shule mimi naama. Mimi siwezi kusoma shule kama hii. Yaani shule sasa hivi imeshakuwa kama vile kama tuko machinjioni. Huyu anakufa, huyu anakufa. Alafu sasa vifo vyao ni vya ajabu.
Yaani mimi mwenyewe hapa nakukwambia hofu yote natetemeka na nini na yaani sielewi mpaka dakika hii. Yaani nipo katika sehemu ambayo mimi mwenyewe sijui nipo wapi. Kwa sababu jana tulikuwa naye kwenye kipindi.
Ndio alikutupigisha magoti ile madam nani, madam Mariam yule mkorofi mkorofi. Umesikia? Yaani ngele hiyo.
Maimuna. Maimuna. Nimekuja kukusikiliza.
Shida yangu ni ile ile. Nataka ukamuue Zuhura.
Alafu
Ukifanikiwa kumuua Zuhura, mahusiano yako wewe na Mariam yatarudi kama mwanzo.
una uhakika na unachokiongea?
Na uhakika na ninachokiongea, na 100% kwa ninachokiongea. Naomba uniamini 100%.
Maimuna, mimi sikuamini. Yaani kwa jinsi Mariam alivyokuwa mgumu kanikataa mimi zaidi ya mara 10. Mimi sikuamini. Nisije nikaenda nikafanya mauaji huko, nikaja nikakamatwa mimi, ukaja baadaye ukanikimbia wewe.
Sasa nataka wewe leo uniamini mimi.
Huyu si Mariam huyu?
Huyu ni kiumbe dhaifu sana kwangu.
Amefikaje hapa sasa? Amefikaje hapo juu hapo? Basi Maimuna, basi. Mimi nimekuamini Maimuna.
Fanya kazi niliyokuagiza.
Sawa.
Zuhura mwanangu, matukio yote yanayotokea najua hujui kinachoendelea. Wakati ninakutafuta wewe, maana uzazi wangu ni wa shida, ni wa shida, ni wa shida. Ikabidi niende kwa waganga na waganguzi. Nilihangaika kila pande. Nikampata baba mmoja tu huko milimani huko. Aliniambia hilo ni tatizo dogo, lakini alinipa masharti kwamba nikija bahatika kupata watoto, kwanza nitazaa watoto hawa
Wawili.
wawili, ambaye ni wewe na mwingine. Lakini katika hawa watoto, yule wa kwanza ambaye atatangulia kutoka anatakiwa auawe. Sijui unanielewa? Hicho ndio nilichokifanya.
Mama.
Ndivyo vilivyo. Sio kama nilifanya hivyo kwa kupenda au kwa maamuzi yangu mimi. Hayo yalikuwa ni masharti ya mganga. Na mimi nilifanya hivyo nikiwa na maumivu makali, sikupenda.
Unakataa nini mama? Mama umeua.
Zula, naomba unielewe, sikuua.
Ila
Tena nisikilize tu kwa makini, maana nimeamua kukuambia. Na ndio maana hata wewe unaishi kwa masharti.
Masharti mama ndio uwe.
Usininukuu vibaya. Hayo ni masharti ya mganga. Na kingine nilichoambiwa ni kwamba wewe siku kama ya leo, Jumanne kama ya leo, kila Jumanne hutakiwi kutoka hapa nyumbani. Na ndio maana kila ifikapo Jumanne sitaki hata uende shule. Siku kama ya leo kwako ni siku ngumu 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 ngumu. Hutakiwi kwenda popote mama yangu.
Yaani sikuwahi kufikiri kama mamangu utakuwa na roho mbaya.
Hey!
Sikai! Yaani sikuwahi kutegemea kwa mamangu utakuwa na roho mbaya.
Nina roho mbaya? Mimi nina roho mbaya?
Sasa nani mwenye roho mbaya kuzidi wewe? Mama, mpaka unadiliki kumuua mtoto wako.
Au nielewe kitu gani?
Mamangu, mbona una roho mbaya kiasi hicho? Sikai.
Kaa hapa
Siwezi kukaa mimi na mama mwenye roho mbaya.
Zula! Wewe rudi wewe. Hivi mtoto ana akili kweli?
Hey. Ah, samani mambo.
Kwani mkaka una matatizo gani?
Sidhani kama nina matatizo. Unajua sisi ni binadamu. Sasa kupitana hivi bahati mbaya umeanguka hapa na nini inakuwa sio vizuri. Alafu mbona kupekupeko?
Hayakuhusu.
Mariam. Mariam. Mariam, mimi sijakuwa wewe Mariam. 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 Acha basi masiala. Mariam. Mariam.
No. Hapana. Hapana.
Mama ndiye mtoto wako sahihi.
Hapana.
Maimuna. Na huyo mwanao unaomtafuta kwa sasa hivi yupo katika mwili wako.
Maimuna.
Matutu, huwezi kunikimbia kwa sababu wewe ndiye best friend wangu wa kweli.
Sambona soda umeongeza sukari, sadaka umechezea kamali, kidonda umetia msumali, hali yangu mbaya, ulimaliza Taurati Bibilia, kwamba penzi utantunzia, yangu maumivu, maumivu sikia, derevu kanifanya abiria, siti yangu washakalia, yani maumivu, maumivu sikia, nalifuta chozi kushoto, kulia lani.